Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwenye hii video ya Hamisa na Aziz Ki huko Burkina Faso akiwa wote ukweni safi. Hamisa bwana akapelekwa ukweni kutambulishwa. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanaamini kwamba Hamisa ataachwa, ameachwa na nini, nadhani imekula kwao. So huyu hapa anasema kwamba jana kuna picha ambazo Hamisa aliziposti nikawa nasoma komenti. Anasema watu wanasema eti Hamisa ameachwa na nini, kumbe Hamisa alikuwa anawachora tu. Nikajisemea kuna watu wataenda kuzaririka soon. Huyu akaja akasema kuwaombea tu kuwaombea tu ili ukifika muda wa kuachana huwezi kwamba kuwaombea tu ila ukifika muda wa kuachana huwezi kuzuia. Anasema unakuwa mpenzi mtazamaji. Kwa Zailisa tulikuwa tunawaona wako bize kila sehemu, kumbe ndani kulikuwa kuna waka moto. Huyu akaja akasema yani ndoa zina siri sana. Huyu akaja akasema hawa hawana muda, watakuwa wameachana. Kwa sababu kwamba hao unawaona wakiwa bize wapi, penzi lao si la mitandaoni kabisa, na ndio maana watesi wanabaki kutunga tu maneno. Huyu akaja akasema usifananishe kina hiyo Tahira. Anasema Manara anayetaka kila mwanamke aoe. Huyu akaja akasema pia kwamba Manara unamfananisha na mwanaume kama Aziz Ki kweli? Huyu akaja akasema pia kwamba watesi wako kimya, Aziz Ki anampenda mke wake jamani. Anasema na ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu ndoa yao idumu daima. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu akasema kwamba wambea wapo kimya, sijui Bikizee Maimartha anajisikiaje huko alipo. Huyu akaja akasema hanaga aibu Maimartha atakuja na jipya. Kwa sababu kwamba Biki Kongwe uso utakuwa umemshuka kama vile hajapaka makeup. Huyu akaja akasema kwamba amempeleka kwa wake zake kukutana nao uso kwa uso, kwa wakwe zake kukutana nao uso kwa uso. Huyu akaja akasema Maimartha waga hakosi la kusema yule. Kwa sababu kwamba yani Maimartha anapita kama anaaga maiti. Huyu akaja akasema kwamba hakosagi jingine, ajuza mgonjwa yule. Huyu akaja akasema kama nawaona sura zinavyoshuka, yani wanataka kwamba yani wanataka wewe usiwe na furaha. Hao ndo binadamu bwana. Mungu kasikia kilio changu. Huyu akaja akasema kwamba kilio chetu mimi na wewe mai wangu. Kwa sababu kwamba kumbe tupo wengi. Kwa sababu kwamba Aziz Ki anampenda sana Hamisa jamani, hilo tukubali tukatae. Hivyo waliosemaga kamwolea injinia wana hali gani sasa hivi?